Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili ya neema, kibali na utukufu wa Mungu umetufunika. Leo tunajikumbusha katika kitabu cha Mathayo 25, tunakutana na habari za wanawali wale 10 wenye hekima watano na wapumbavu watano. Biblia inasema kwamba usiku wa manane alipokuja yule bwana harusi, alitaka hawa wafanye maandalizi ambayo watakuja kumpokea bwana harusi. Lakini hawa watano wenye hekima walikwenda kujaza taa zao mafuta, ili atakapokuja bwana harusi akute taa zao zina mafuta, waweze kumlaki bwana harusi usiku wa manane. Na hawa wapumbavu hawakwenda kujaza mafuta, taa zao zilikuwa hazina mafuta. Lakini haya yalikuwa ni maandalizi ya imani kuja kwa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kwa maana Mungu anataka tufanye maandalizi ndani ya mioyo yetu. Anataka tumtegemee yeye, tumuishi yeye, tumtafute yeye katika maisha yetu. Kwa maana ndani yetu kukiwa na uwepo wa Mungu, na maana tutakuwa tumejaza mafuta ndani ya mioyo yetu, ambayo ni imani itakuwa imejaa ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe kumtafuta Mungu usiku na mchana. Tuwe ni wanawali wenye hekima, tumtafute Mungu kwa mapenzi yake, kwa maana Mungu akikaa ndani yetu nasi tukikaa ndani ya Mungu, Mungu atafanya mapenzi yake ndani ya maisha yetu. Tutabarikiwa tuingiapo na tutokapo. Lakini Mungu anasema wale wanawali watano wapumbavu, ina maana wao walikuwa hawana imani na Mungu, wao walikuwa hawana imani kwamba yuko Mungu. Lakini haya yote Mungu anataka tufahamu kwamba yuko Mungu. Ukisoma kitabu hicho hicho cha Mathayo ile 25 na mstari wa 13 nasema kesheni mkiomba. Kwa maana haya yote tukikesha tukiomba, ina maana tutajaza katika mioyo yetu taa mafuta, tutajaza imani na hekima ndani yetu. Kwa maana Mungu anataka tukae katika uwepo wake. Kwa maana tukijaza uwepo wa Mungu ndani ya maisha yetu, ndipo Bwana wa harusi usiku wa manane atakapokuja yule mwana-kondoo wa Mungu atakuta maandalizi yetu tumejaa hekima na maarifa, tumejaa utukufu wa Mungu, ndipo tutakapobarikiwa tuingiapo na tutokapo. Kwa hiyo wana wa Mungu, haya yote anatenda ili tujifunze hekima ya Mungu, tujifunze hekima ya Mungu na maarifa ya Mungu. Mungu anataka tumtegemee ndani ya maisha yetu, lakini ndani yetu tuwe na imani, ile imani ya chembe haradali. Kwa hiyo wana wa Mungu, tudumishe hayo, tukae katika mapenzi ya Mungu, naye Mungu atajifunua ndani ya maisha yetu. Barikiweni kwa neema yake Kristo na upendo wa Mungu Baba.